Aliyekuwa mke wa hayati Nelson Mandela, Nomzamo Winifred Madikizela Mandela, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Msaidizi wake Zodwa Zwane amethibitisha kifo cha Winnie Mandela siku ya Jumatatu mchana. Amesema kwamba familia yake itatoa taarifa rasmi kuhusiana na msiba huo siku hii ya leo. Alizaliwa huko Bizana, Eastern Cape mwaka 1936 na kisha kuhamia Johannesburg ambapo alisomea social work na kukutana na Nelson Mandela ambaye kipindi hicho alikuwa ni mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1957 na kisha wakaoana wakafunga ndoa mwaka mmoja baadaye na kupata watoto wawili. Hata hivyo ndoa yao haikudumu kwa sababu Nelson Mandela alikamatwa mwaka 1963 na akahukumiwa kifungo cha maisha kutokana na uhaini. Lakini baadaye Nelson Mandela alikuja kutolewa jela mwaka 1990 na hivyo tena ndio akaja kuwa rais wa Afrika Kusini. Kwa hiyo familia ya Winnie Mandela imesema kwamba itatoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo cha Winnie Mandela baadaye, na pengine hapa ndipo watakapotueleza pia chanzo cha kifo chake. Kwa sasa ndo hivyo, tayari habari hii ni kubwa sana duniani, habari ya kifo cha mwanamke huyu ambaye alikuwa mstari wa mbele sana Afrika Kusini enzi hizo wakati wa ubaguzi wa rangi, na akiwa na mume wake walipigania sana haki za Waafrika Kusini. Mungu amlaze mahali pema peponi Mama Nomzamo Winifred Madikizela Mandela. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.